Unaangalia Midraj TV, tabasamu lenye kudumu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi fadala alaina lita'allama ala shari'ati al-islam wal iman. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammad abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka alhamidul majid. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia kumtakia kheri Mwenyezi Mungu akuzidishie wewe ndugu yetu ambaye unaitizama, unaifuatilia kipindi chetu hichi, kwa yale ambayo utakaoneameka, basi iwe sababu iwe ni kheri, manufaa makubwa kwako wewe. Mwenyezi Mungu akuzidishie baraka na akufanyie wepesi zaidi. Ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza unatizama video zetu, basi tukuombe uweze kusubscribe. Tafuta neno ambalo limeandikwa subscribe, bonyeza neno hilo. Baada ya kulibonyeza hilo neno, ili taarifa mbalimbali ziweze kukufikia, na bonyeza alama ya kengele. Itasaidia katika vipindi mbalimbali vitakavyokuwa vinakuja. Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi kuwa na sisi pamoja katika kuweza kuelimishana katika mambo mbalimbali. Siku ya leo katika mada nitakayozungumza juu ya ndoto, ambayo ndoto hiyo ya ngurumo na upepo. Kuna watu analala usingizi, katika usingizi wake anaokuwa analala anapata taarifa ya usingizini mwake, ndoto inamjia, kwa sababu ndoto ni taarifa. Inamjia ndoto ambayo ndoto hiyo inayomjia inakuwa ni sababu ya yeye kuweza kusikia ngurumo na upepo mkali unavuma katika ndoto hiyo. Ima anaweza akajiona yeye yupo katika hiyo ndoto, lakini asijione wakati mwingine, lakini anasikia ngurumo na upepo. Hii ndiyo mada ambayo tutakayozungumza siku ya leo. Wapo wengi wameota hivyo na hawajui maana yake ni nini, hawajui tafsiri yake ni nini, na wameshaweza kutafuta maana katika kuuliza watu, bado hawajafanikiwa kuweza kujua tafsiri ya ndoto ya ngurumo na upepo. Tafsiri hii utapata kuijua leo. Ungana na sisi kwa pamoja mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Insha Allah Mwenyezi Mungu akujalie kila aina ya kheri. Na tunahisiana sana, unapolala tanguliza kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusaidie kuwa na wewe kwa kuweza kukugaia ulinzi unapolala mpaka kunapopambazuka. Na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe watu wenye kukumbuka hilo. Tafsiri ya ndoto ya kuota ngurumo na upepo. Hii ni ndoto ambayo ikiwa utaota ima unataka kwenda mji wowote kutembea au kuanza kuishi katika pahala popote. Inawezekana una safari ya kutaka kuelekea nchi fulani, inawezekana unataka kusafiri kwenda katika mkoa fulani, au inawezekana hupo mahala hapo hapo unapoishi katika maeneo ambayo unaoishi ukaota hiyo ndoto, basi tambua ni tahadhari, tambua ni ujumbe ambao wewe unapatiwa kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, iwe ni sababu ya kufumbua macho yako ujue unajitahadharisha kipi katika hiki ambacho utakachokuwa umekiona. Tafsiri ya ndoto ya ngurumo na upepo. Ngurumo na upepo mkali, unapoota ndoto hii, tambua ni ishara ya kukuonesha kwamba mahala ulipokuwa au utakapokwenda kuwa, kama ni msafiri, basi ni ishara ya kuonesha wewe sehemu ulipo au unapokwenda kuna mtawala ambaye ni katili, lakini pia ni mkorofi. Nikizungumza mtawala, wale wanaoishi katika nchi za kifalme, inawezekana hii inamuhusu mfalme katika mji unaokwenda. Kuna wengine wanaishi sehemu pana rais au pana mkuu wa mkoa, kuna mkuu wa wilaya, kuna gavana, kuna mbunge, kuna diwani.
Basi kiongozi yoyote, mtawala wa eneo ulipokuwa au unalokwenda, inawezekana unaenda kutafuta maisha Dubai, unaenda kutafuta maisha nchi yoyote Misri, unaenda kutafuta maisha si Somalia au wapi. Hii ni mifano, nimetaja hizi nchi nisieleweke vibaya, nimetaja kwa mifano. Basi tambua lile eneo unalokwenda kuishi kutafuta maisha ni onesho la kuoneshwa wewe kwamba sehemu ile mtawala anayetawala ile sehemu ni katili, lakini pia ni mkorofi. Hii ni tahadhari ambayo unahitajika uweze kuichukua pindi ambapo utakapoweza kuiona hiyo ndoto. Kuna mtu mmoja aliwahi kunisimulia wakati alipokuwa ameota ndoto hii, hakujua maana yake, lakini baada ya kuwa amefika sehemu hiyo alipofika, sehemu ambapo alipokwenda kuomba kazi akakubaliwa kwamba akaambiwa unatakiwa usafiri, akaweza kutafutiwa visa, akaanza safari, akaenda mpaka nchi ambayo alitakiwa kufika. Hii ndoto aliota kabla hajasafiri. Alipofika katika eneo ambalo alikuwa amekusudia kufika, matokeo yake yule bosi wa ile kampuni alikuwa akimnyanyasa, akimbagua kwa sababu tu ya ile tabia yake aliyokuwa nayo. Sasa inawezekana hili swala la mtawala inakuja mpaka katika sehemu za kazi, si mtawala tu kiongozi wa kiserikali au mamlaka fulani. Wakati mwingine ina uwezo wa kumuhusu hata bosi wako. Ukiona pahala umeenda kuomba kazi ukaota ndoto ya ngurumo na upepo mkali, basi tambua utakapokwenda katika hiyo ofisi ina uwezo ikawa ni ishara ya yule mtawala wa ile kampuni akawa ni mtu ambaye ni mkorofi, akawa ni mtu ambaye ni katili, ikawa ni sababu ya kukufanya wewe kujutia kwa nini umekwenda sehemu ile. Kwa hiyo hii ni tahadhari, tahadhari ambayo unatakika uweze kuichukua wewe mwanadamu ambaye unanisikiliza, uwe Muislamu sio Muislamu, unasafiri unakwenda kwenye mji fulani, au umeomba kazi pahala, au upo pahala fulani unaishi tayari una kazi zako, basi tambua ni ishara ya kuonesha mtawala wa hilo eneo au hiyo sehemu, huo mkoa, hiyo ofisi, hiyo wilaya au kata ni mtu ambaye ni mkorofi. Tukizungumza mkorofi, ni mtu ambaye mwenye tabia za ovyo, asiyekuwa ni mwenye tabia nzuri, anachukiza kwa watu, anakuwa na matendo ambayo ya unyanyasaji, anakuwa ni mtu ambaye mwenye kuwakandamiza watu na kuwaonea watu kwa namna ambavyo nafsi yake na tamaa zake na tabia zake chafu zinapomtuma kuwafanyia watu wengine wasiostahiki kufanyiwa mambo hayo. Kwa hiyo hii ni ishara ya kukuonesha wewe ndugu yangu, ni maana yake kwamba ni mtawala mkorofi, ni mtu ambaye ni katili. Unahitajika kuchukua tahadhari na kujua namna gani ya kwenda kuishi pahala ambapo utakapokwenda kuweza kufanya biashara au kwenda kufanya makazi. Kwa hiyo nikuombe ndugu yangu, unapoona ndoto hii ya ngurumo na upepo, tambua ni tafsiri ya utawala, mtawala ambaye ni katili na mkorofi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tunakuomba kujalie kila aina kheri, basi uweze kuungana na sisi kwa kusubscribe channel yetu ili upate kuweza kupata faida mbalimbali. Kuna tiba mbalimbali ambazo tunaelekezana za dawa mbalimbali, utafute katika sehemu ulipokuwa uweze kuzitengeneza kwa ajili ya kujitibu na tafsiri ya ndoto kama hivi. Inshallah Mwenyezi Mungu akujalie kila aina kheri na Mwenyezi Mungu akuepushie na mitihani ya mbalimbali ya kidunia, uweze kusalimika na kuwa salama. Wa ma alaina albalaghu mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Midraj TV, tabasamu lenye kudumu.